Mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotenda sana mtaani. E bana, tukio linaloendelea hapa lilotokea hapa ni la Latifa na mama mkwe wake wakimchangia Husna kwa maneno makali sana. Imefikia hatua mpaka wametaka kumpiga yule binti wa watu. Tifa, vipi lakini?
Yaani vipi kuhusu nini ambacho wewe hujakiona unachokiulizia sasa hivi?
Yaani kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini mnafanya hivyo?
Tunafanya kwani kitu gani tulichokifanya kibaya mpaka wewe ukaanza kusema sisi tunafanya hivyo? Tumefanya kitu kibaya kipi? Tumemfuata yeye sisi kwake. Wao ndio kila siku wanatatarika kutufuatafuata kwenye nyumba yetu.
Lakini Latifa, huyu binti ana haki ya kumtafuta mume wake.
Ana haki gani?
Na
Ana ndoa ipi? Na huyo Hasani ambaye anasema mume wake yeye, sema ana haki ya kumtafuta hawara yake.
Hivi ikitokea leo bahati mbaya Hasani akajitokeza, unahisi anaweza akawa upande upi? Wa kwako wewe au upande wa
Sasa kwani Hasani mpaka unavyosema wewe mpaka Hasani ajitokeze, ina maana mimi sijui Hasani alipo.
Hasani sinasikia msukule bana.
Kwa wewe jinsi ulivyoona kwamba Hasani ni msukule, unajua wewe, na yeye huyo Husna anavyotatarika kumtafuta Hasani anajua yeye, ila mimi mume wangu najua alipo na ananitumia hela ya matumizi, na ndio maana kaniacha hapa kwa mama yake.
Mme wako. Lakini hebu tuambie ukweli sasa. Tuambie ukweli sasa. Hasani kweli yupo au ni story tu tunazozisikia?
Jamani, yeye Hasani yupo, ila ninayejua alipo ni mimi na mama yake, sababu hatutaki mambo mengi, tushachoka.
Sasa kwa
Huyo mume wangu mimi kila kukicha anapewa majanga mapya, kwa sababu huyo Husna mwenyewe mume wangu mimi asingempenda kama sio mama Salama. Ina maana wana kazi ya kumchanganya mume wangu, wana kazi ya jamani, mwacheni. Mwacheni baba wa watu apumzike.
Sasa labda nikuulize
Niulize chorasho niuliza.
kwa nini hamtaki watu wajue Hasani alipo?
Tumechoka.
Watu wa kawaida, achana na Mama Salama, achana na hata sisi wenyewe hivi.
Tumechoka. Ndio hiyo nakwambia tumechoka pia. Hatutaki mitrendisho.
Kwamba lakini mbona awali Hasani alikuwa anakutana naye tupigane story.
Ndio kachoka hata yeye mwenyewe kwamba hataki, na ndio maana kaamua hata kuwakwepeni hadi nyie.
Kwa hiyo yeye ndo aliyosema kumbe kama sitaki sasa nimechoka.
Hataki, hataki.
Lakini imeonekana upo mstari wa mbele sana kumsaidia mama mkwe wako bana. Hii ina maana gani?
Kumsaidiani?
Kwa sababu kwa mfano umekuta muda ule akiwa analumbana na Husna. Lakini wewe baada ya kukaa usikilize nini kinachoendelea, moja kwa moja ukamvaa Husna kwamba amekosea. Kwa nini labda unaonekana upo upande sana wa Mahasani? Yaani watu wenyewe wanashindwa kuelewa, hata watazamaji pia.
Wanashindwa kuelewa, wataelewa tu. Yaani hiyo kushindwa kuelewa ndio mimi na mimi mwenyewe pia siwaelewi. Kwani mimi kwa upande wa huyu mama wa watu, yaani imekuwa tayari ni tatizo kwa jamii, si ndio maana yake?
Yaani shida sio tatizo kwa jamii, shida ni ghafla sana.
Ghafla yani kwamba mimi nikipendana na mtu fulani, nimeamua kupendana naye, mnataka nichukue muda gani ili nyie na nyie mzoee?
Lakini nyuma kuwa na maugomvi ugomvi yanaendelea mengi sana bana.
Sasa nimeamua kufunika kombe mwanaharamu apite. Na ndio maana naendelea na mkwe wangu, sitaki kukumbuka ya nyuma, sasa hivi niko na ya mbele.
Kwa hiyo kamwomba hadi na msamaha akaisha.
Tunaishi vizuri, kaniamini, kanikubali mkwe wake.
Na nyumba akakuachia.
Kinachowauma nyie sijui kitu gani mpaka mnaanza kuchonganisha kama mimi nimekuja kuchukua hati.
Na nyumba akakuachia. Nyumba kubwa.
Yaani namiliki mjengo, sio siri.
Sasa watu wana hofu bwana. Hati ya nyumba, hati ya nyumba.
Mpaka leo uone nime. Aya, ili kwanza subiri nikuulize kwanza kitu kimoja. Hapa ulipo upo ndani kwa nani?
Sijui bana, mimi nimekaribishwa hapa tu tukae, hatujui bana.
Aha, nikueleweshe tu. Hichi ni chumba kipo tu. Tumekiweka kwa ajili tu labda wageni wakija, tutatandikia mikeka, wanakaa, piga story, wanaondoka. Kuna vyumba 6 humu ndani. Tuna wapangaji wawili, tuna cha kwetu tunachokaa, mama ana cha kwake na mimi nina cha kwangu. Jumlishana hichi hivyo.
Na cha Hasani kipo lakini.
Yaani hicho cha kwangu mimi ndo cha Hasani.
Na cha mjukuu wake mama.
Kipo. Sasa mnachosema siku kwa kuna chumba cha majini, sijui Hasani kafungiwa kwenye chumba cha majini. Sasa sijajua hicho chumba cha majini ni kipi, na kama cha majini hichi tulichokikaa sasa, kama wewe unaogopa majini ndo tumekaa leo chumba cha majini.
Hiki mimi sijaona chochote humu na ndio maana nimeuliza.
Sasa kama hujaona haya chumba gani kilichokuwa wazi kingine?
Hata mwili haujasisimuka, kwa hiyo nahisi kama niko sehemu salama.
Sasa msiishi kwa kukariri kwenye maisha ya watu. Msiishi kwa kukariri.
Kwa kukariri.
Yaani wewe unamtathmini mtu kuliko yeye mwenyewe anavyojitathmini. Sio vizuri. Na hayo sio maisha.
Yaani mimi sijijui kama wewe unavyonijua.
Ila kuna mtazamaji mmoja alikuwa na hofu sana, hata sisi hofu tulikuwa naye.
Sio kweli. Ana hofu gani yeye ambayo alokuwa nayo?
Anasema huu karibu wa Ratifa na mama Hasani kuna jambo kubwa sana linaendelea.
Kama
Watu wakasema imefikia hatua mama Hasani anamkabidhi nyumba huyu binti.
ndio shakabidhiwa mjengo, mtakonda sana.
Wakasema angalia hata wapangaji wanaweza wakauziwa wote umomo bwana. Shangaa mwenye nyumba anakuja kushangaa hata haionekani.
Ikiwezekana.
Haujaenda kuchukulia mkopo kweli?
Kama hati atanipa nikachukue mkopo, kanipa kwa mapenzi yake mama mkwe wangu. Nyie inawauma nini? Kinachowauma nyie nini?
Lakini Latifa, sisi kidogo tunakuwa na mashaka sana kuona kipindi cha nyuma mlikuwa mnagombana sana wewe na mama Hasani. Lakini sasa hizi
Ndio maana nishasemaje? Jamani nakukatisha. Funika kombe, mwanadamu apite.
mwanadamu apite umeamua
Yale alikuwa ya nyuma jamani, mbona mnapenda kuyarudisha? Mimi na huyu mama hata kama tumerudiana, hata kama kanipa hati sijui nikakopea mkopo, pengine mkopo tunagawana. Na hata kama yani nyie haiwahusu. Hata akiamua kunikabidhi hiyo hati ya nyumba ikawa nyumba yangu, pia nyie inawahusu nini?
Kumbe ushamshawishi kabisa sasa hizi naye ameingia kwenye mikopo.
Kama kanipenda kutoka moyoni, hiyo imo. Je, kuona mama mkwe anamkabidhi mkwe wake nyumba.
Lakini kuna kipindi alikuwa anakataa hata salamu yako bana.
Ndio sasa ujiulize kwamba imekuwaje mpaka sasa hivi ameikubali hiyo salamu yangu, mpaka sasa hivi tunaishi vizuri.
Sasa huu ujio wa Husna kila siku hapa nyumbani mnamsaidia aje sasa?
Ndo hatumtaki jamani, asituchonganishe jamani. Mimi na mama mkwe wangu tunapendana, na mama mkwe wangu hamtaki hata kumuona. Kwa nini analazimisha?
Ana mapenzi.
Mapenzi, mapenzi ya bwana, mapenzi ya nini?
Inaonekana kuwa anampenda sana Hasani. Inaonekana kuwa anampenda sana Hasani. Huoni jinsi alivyokuwa anakuja analalamika mpaka ifikia tu ametaka hadi kulia.
Yule naye anaona donge, sio kama eti anampenda Hasani, naye anatamani apate fursa kama hii niliyoipata mimi, lakini nafasi hapati. Bora angetangulia yeye, lakini imetangulia mimi steligi mtumbadi. Hey, fanya kama unaona.
Sasa ikitokea bahati mbaya na yeye akakaa hapa nyumbani.
Ndio haiwezekani. Nimetangulia mimi, nishakwambia amiri jeshi. Ndio mimi nimetangulia. Bwana nafasi hana na sitompata. Yaani hata selusi.
Sasa yule huoni kama ataendelea kuwakera sana, kwa sababu kila siku anakuja anagonga na
Awe anajikera mwenyewe. Anajikera mwenyewe babu amkere hata mtu.
amekuwa ni wa kila siku kuja kuulizia.
Sisi akija tutamsuuza.
Yaani inaonekana anajua kabisa Hasani yupo hapa.
Yaani yeye kama kaja na povu, maji yako huku. Akija tutamsuuza na povu lote litatoka, anaondoka akiwa msafi.
Umsaidieni bana, muangalie namna gani ya kumsaidia.
Hamna kumsaidia hapa.
Hii inaonyesha
Sijamuona kumsaidia hapa. Yaani watu tuko, yaani hatumtaki hata kumuona kwa sababu ni kidudu mtu.
kwamba ana mapenzi ya dhati sana na
Sasa mapenzi haya atampenzia nani? Mwanamume mwenyewe hayupo.
Anampenda na anajua kwamba yupo hapa, anajua yupo hapa nyumbani, ndio maana hataki kuondoka hapa.
Sasa anampenda huyu Hasani yuko wapi? Ndo amtafute amchukue. Amtafute ampate. Tumemruhusu. Kama mwezi tulivyomruhusu, siku zile nilivyomruhusu kamtafute huyo mama Hasani aliyosema yuko ndani kamtoe.
Lakini
Kaishia sebleni, anakwambia nimeingia nimemtoa. Wewe umeishia sebleni uingie chumbani.
Ulinzi umeimarishwa sana. Naona mama Hasani imefikia hatua anajiamini sana yani.
Sasa ataacha kujiamini na ni mwanamke wa nguvu. Yaani yule ni wewe, yule ni superwoman.
Sio kwamba kwa sababu anajua nyumba yupo Ratifa. Nyumba yupo Ratifa na ndio maana unamuona yani anakuwa mstari wa mbele sana kwenye matukio mengi sana.
Wewe, yaani yule superwoman, mkwe wake superwoman. Yaani ngoma draw, tumekutana. Na ndio maana tumeendana. Tumeendana kusema ukweli.
Mmeendana.
Tunapendana, tunaendana, kila tunachoongea tuna uwiano. Tena mzuri jamani, yule dada asije akatuharibia mahusiano yetu, tunapendana wenyewe. Bwana nimwambie tu ukweli.
Lakini binti Tifa, haya mahaba yenu haya, upendo wenu, watu wanazidi kuwa na doubt sana, watu wanashangaa.
Waache tu wawe nazo hizo dauti, sijui dauti. Acha wawe nazo.
Lakini huoni kama unampoteza sana mama Hasani kwa sababu
Sisi ndo tushapendana. Ushaambiwa wawili wakipendana adui ana nafasi. Mbona mtaumwa sana nyie wabaya wa nafsi. Kwa hiyo sisi tumependana jamani.
Bana na taarabu juu. Hii inampa kiburi sana mama Hasani.
Utajua yani Mama Hasani lazima avimbe.
Anajiamini sana. Yaani saizi mama Hasani akiongea moja akishasikia Ratifa yupo, anatamani ampige mtu.
Acha avimbe.
Ni wakati wake.
Ni wakati wake.
Lakini anyway, sisi bana Latifa tunaomba tukuache bana, lakini
Nyie niacheni, mimi kwanza nina kazi zangu nyingi tu.
cha msingi uwe makini bana, usije ukamuuzia nyumba huyu mama bana.
Sasa hata kama nikiuza huko nitakwenda mimi, tutaenda wote. Kwa nini yeye nawauma nini?
Okay, lakini wanasema kwamba mabadilika kuwa mtumishi bana wa hii nyumba bana, mfanya kazi. Watu wanasema Ratifa amegoma hata kufanya kazi.
Kila anayetumikia kazi basi ujue ina malipo yake.
Kwa hata mimi huwezi jua natumikia kazi pia pengine na malipo yangu.
Na ndio
Kwa hiyo mkae kwa kutulia.
maana tumekutana na wewe, umetoka unatoka kusomba maji nini?
Tena kaeni kwa password.
Safi, mambo safi ndani.
Sasa mshaambiwa tumikia kafiri upate mradi wako.
Mama mwenye nyumba. Lakini hapa kuna jambo mtazamaji linaendelea. Ukishasikia kauli za Ratifa, tumikia kafiri
Jambo gani? Hasa kauli gani?
upate mtaji wako.
Maneno tu hata kwenye kanga yako.
Okay mtazamaji, sisi tunaondoka bana. Latifa, unaambia nini sasa watazamaji wanaokutazama hivi sasa kwa msimamo wako mkali unaoendelea kuonesha, ulinzi mkali unaoendelea kuimarisha kwa Mama Hasani?
Yaani mimi ninachotaka kuwaambia jamani, mimi hapa sing'oki. Ndio nimefika. Kama Kigoma basi mwisho wa reli. Ndio niko hapa. Yaani mimi huyu mama afe yeye nife mimi. Lazima tuzikane.
Na mnapendana.
Tena tunapendana vibaya mno.
Na
Yaani na walishikilie, yaani sio kama naliongea naongea kiuongo uongo kiuoga uoga, walishikilie. Napendana na mama yangu mkwe. Jamani tunapendana tena haswa.
mnapendana.
Tena tunapenda haswa. Habari ndio hiyo.
Hii kauli Latifa inabidi uwe makini sana bana.
Nina makini kuhusu nini? Yaani wewe mbona unanitisha?
Baadaye asije akawa mengine tena.
Unanitisha.
Sio kama tunakutisha.
Kwa hiyo siongee ambacho najisikia kutoka kwenye moyo wangu.
Baadaye usije ukasema kama ule mama amenikosea mama.
Ndio ninachokwambia hivi, tunapendana na wala hata siku moja abadan haitowahi kuja kutokea mimi na yeye kupishana tena kauli. Tunapendana.
Kuna mtazamaji mmoja akasema au Latifa naye ni mchawi.
Yaani watasema sana, wataongea, wataropoka. Jamani, nampenda huyu mama kutoka hapa. My heart I will go on.
Au sio? Paka na Kiingereza mama nani?
Kama kangu kana dunda dunda. Ninampenda.
Huyu hapa huyu.
Nampenda. Yaani kwa nini simpende? Mimi ananipenda.
Mama Hasani bana anapendwa sana sasa hizi.
Yeye mwenyewe ananipenda na mimi nampenda.
Ila akijichanganya anakula kipigo.
Kwa nini tusipendane? Anapiga atapigwa na wewe Husna, na Husna hawezi kumgusa mamangu nipo.
Wewe je?
Mimi siwezi, nishakwambia abadan.
Hiyo okay. Okay mtazamaji bana, sisi tunaondoka bana. Tuko na Binti Tifa hapa bana, anamaliza hivyo.
Ona kazi ya kukumbuka ya nyuma, angalia ya mbele.
Anampenda sana, anampenda sana mama mkwe wake bana.
Kwa nini simpende mamangu mkwe?
Okay, hatujui kuna ahadi gani kubwa ambayo ameahidiwa. Sisi tunachunguza, tutakutaarifu kile kinachoendelea.
Mtajua wenyewe na mtachunguza na mtu ambulia hata kitu. Kazi yenu kufuatafuata umbea tu kila kukicha.
Okay mtazamaji.